Ijumaa hii ya tarehe 18 mwezi wa 9, unafahamu kwamba album ya Alicia Keys ambayo inaitwa Alicia inakwenda kutoka rasmi. Na nimekuwa nikikueleza hapo kwamba ataitumbuiza kwa mara ya kwanza kupitia Amex Unstaged, platform kubwa sana ambayo of course naamini hata watu wengi na mashabiki zake wanasubiri kuona nini ambacho atakifanya Alicia Keys wakati anaitambulisha album yake hii rasmi kabisa. Lakini unafahamu kwamba kwenye album hii kutokea Tanzania, Diamond Platnumz ameshirikishwa kwenye ngoma namba 4 kati ya ngoma 15 ambazo zinaikamilisha album hii. Of course ngoma inaitwa WastedEnergy ama nguvu iliyopotea, au sio? Sasa Diamond ameweza kuandika kwa mara ya kwanza tangu taarifa hizi za yeye kushirikishwa kwenye album hii zianze kutoka, na yeye alikuwa amekaa kimya tu kusema chochote. Leo ameweza kushare kwa mara ya kwanza kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuweka cover ya album hii, alafu akaandika, "It's a privilege and honored to be featured in this iconic album of the Queen. Thank you Alicia Keys and my brother Swizz Beatz for believing me. I really can't wait for the album to be out this Friday, September 18th. Pre-order now, Alicia by Alicia Keys." Akimaanisha tu kwamba ni upendeleo na heshima kubwa kuweza kushiriki ama kushirikishwa kwenye album ya Malkia. Asante Alicia Keys na kaka yangu Swizz Beatz kwa kuniamini. Nina hamu kubwa ama siwezi kusubiri albamu hii kutoka siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni Septemba 18, au sio? So baada ya kuandika hivyo, kumekuwa kuna comments nyingi hapa, lakini Swizz Beatz naye amekuja kucomment hapa kwa kuandika, "My brother for life, thank you so much, Simba the Great Zone," au vipi? So unaona hapo heshima ambayo Swizz Beatz anaendelea kuionyesha kwa Diamond Platnumz, na kumekuwa kuna hiyo chemistry ambayo ipo kati yao, ushikaji sana na nini, na Swizz ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Diamond. And of course hata Alicia mwenyewe unakumbuka juzi nilikuwekea story hapa kuhusiana na playlist yake ambayo ipo Spotify. Kwenye playlist hiyo kuna ngoma mbili za Diamond, wimbo wa Nana pamoja na African Beauty, na Alicia anasema kwamba hizi ni miongoni mwa nyimbo zake ambazo anazisikiliza sana, au sio? So unaona hata Diamond mwenyewe hapa anakiri wazi kwamba umekuwa ni upendeleo na heshima kubwa sana kwa yeye kuweza kupata nafasi ya kushirikishwa kwenye album hii ya Alicia Keys. Na kiukweli hiki ni kitu ambacho Diamond inabidi ajivunie sana, kwa sababu hata ukiangalia album yenyewe Alicia ameshirikisha wasanii wachache, na katika hao wachache Diamond vile vile ameweza kupewa nafasi. Na kama unakumbuka mchana kuna story imewekwa hapa kuhusiana na reaction ya Cassper Nyovest, rapper mkubwa sana kutokea South Africa, naye ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi na kushangazwa kwa hiki kitu, I mean nafasi hii ambayo Diamond amepewa kushiriki kwenye album ya Alicia Keys. I can't wait kusikia nini ambacho amekifanya kwenye WastedEnergy. Na nimeona by the way mtandaoni kuna watu ambao wamesema kwamba wameisikia hii track. Mimi binafsi sijapata bado nafasi ya kuisikiliza. So Ijumaa hii ikitoka basi naamini nitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Anyway, niambie una mtazamo gani? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshaisikiliza hii ngoma, umeionaje kama ni kweli umeisikia? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.